Viongozi katika serikali ya Kenya Kwanza wameendeleza na mashambulio yake kwa serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta iliyoondoka mamlakani, Naibu Rais Rigathi Gachagua akisema kuwa atafichua majina ya wakuu serikalini waliohusika na ufisadi.
In the next few days, I will be releasing details of billions of shillings looted from the public coffers in the last 3 months of the Uhuru administration and announce the ministers and PSs responsible so that Kenyans can know. Pesa ya Kenya yote saa ile waliona uchaguzi imeharibika, walibeba na magunia.
Naibu Rais akisema kuwa katika miezi 3 ya mwisho kabla Uhuru Kenyatta kuondoka afisini, wakuu katika serikali waliiba takriban shilingi bilioni 24, akisema kuwa atahakikisha hatua za sheria zinachukuliwa.
Between the time IEBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings in this country. Na hiyo kesi walijua hakuna pahali naenda, ilikuwa kesi imewekwa ndio wapore mali waende pale katika police air wing pale Wilson, ndio pesa ilikuwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine, kwa mwingine. In the next few days nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani.
Rigathi akiongeza na kusema kuwa maandamano yanayopangwa na wanaazimio haina msingi wowote, kwani wao ndio waliohusika katika kupandisha gharama ya maisha nchini.
Hawa watu napanga maandamano ati bei ya unga iko juu. Sisi tukiingia tulikuta unga 230. Tumeng'ang'ana, imeteremuka 180, inaendelea chini. Hawa watu walipora nchi hii.
Viongozi hao aidha wakisema kuwa swala la uhusiano baina ya jinsia moja haitakubaliwa nchini, huku baadhi ya viongozi walioandamana na naibu wa rais wakisema kuwa watahakikisha wanayatekeleza waliowaahidi Wakenya.
Tulichukua serikali ikiwa na mashimo mingi. Our deputy president and the president wamejaribu. Unga ilikuwa 230, saa hii naona inakuja 170.
Wezi wa madawa tumewapata, tumewashika. Tafadhali wasihongane huko, watoke. There must be an example. A county has struggled for 3 years, kulikuwa kuna madawa Nairobi. Tumelipa KEMSA debt ya 185 million, we've paid them 80 million, they've given us dawa. Dawa ya mtu maskini, wewe unaingia unauza to a private, sio ni laana? Hiyo ni laana. Na nyinyi
Naibu Rais alizungumza haya katika kanisa la Jesus Winning Ministry eneo la Roysambu katika kaunti ya Nairobi.